Sana madereva wa Tanzania mlioko hapa. Tuko kwenye mgodi wetu wa KPM ambao tunasubiri kusafirisha mizigo ambayo tumepewa, lakini tuko kwenye kusanyiko ambalo tuna hisia kubwa kupitia kampuni yetu ya Gulam ambayo inafanya shughuli zake za usafirishaji ndani ya nchi lakini na nje ya nchi ya Tanzania. Na tuko hapa kwa lengo moja tu. Kuna mwenzetu mtumishi wa kampuni ya Gulam alipata ajali siku chache zimepita, nadhani ni siku 14, siku 14.
Guled, Guled, Guled. Kampuni ya Guled brother.
Kampuni ya Guled ndio. Baada ya kufariki, kupata ajali na kufariki, tunasikitika kwamba ndugu yetu mpaka leo hajazikwa, mpaka leo hajarudi nyumbani. Na masikitiko yetu mengine makubwa ni kampuni yetu hii ya Guled hawataki kujihusisha kabisa na huu msiba, na mpaka leo anakutana na familia na anakutana na sisi madereva wa Tanzania. Sisi tunataka tukwambie Guled, ifike hatua ujitambue, na ifike hatua muheshimu hao madereva wanaofanya wanaokutumikieni. Sasa tunakwambia tunasimamisha huduma kwenye kampuni yako. Gari yako ambayo ni T 272 ASC iko hapa KPM kwenye mgodi wa KPM, haitaendelea na safari zake hata pindi document zitakapokuwa ziko tayari. Itakaa hapa mpaka utakapokuwa umetekeleza jukumu la kumsafirisha ndugu yetu kurudi Tanzania kufanyiwa mazishi ya kiheshima. Familia inamngoja na sisi tunatarajia arudi nyumbani. Tunakueleza hutokaa usahau, na huu ni mwanzo tu wa wawekezaji wenye kutudharau sisi madereva wa Tanzania. Tunaomba wawekezaji wote mlioko Tanzania, acheni tabia ya kutudharau madereva wa Tanzania. Sasa kwenye hili, na tunawaagiza madereva wote ambao wako safarini wasimamishe magari yao. Tuko na msiba, msichukulie kwamba sisi ni watu ambao ni wakubezwa na kutupwa tu kama jinsi mnavyofikiri. Na tunakuomba sana ujitafakari na ujitathmini. Na hata hivyo, mimi nazungumza kwa niaba ya Watanzania hawa, madereva hawa, lakini jina langu naitwa Nelson Mpinzile, ni naibu katibu mkuu wa taasisi ya TIMDI na ni msemaji wa taasisi. Tunakwambia kwa hisia zote, tunasimamisha huduma kwenye kampuni yako kwa sababu umetudharau madereva wa Tanzania. Asante.
Makofi kidogo.
Hiyo inatosha kabisa, inajitosheleza.
Sasa kuna swala moja tuongea na kaka.